Watu wote wanaofanya dhambi, wote wanaofanya dhambi hawana akili. Wote. Wote
hawana akili.
Kwa sababu kitu kimeandikwa hatari kwa afya yako, lakini wewe wala uko sawa. Unaenda mziki. Eh? Unaenda mziki saa 3 usiku.
Ndio.
Pale katika ule mziki kuna AC lakini wasikia joto. Wasweti, hata ukanywa maji lita 20 kiu haitoki. Wengine wanaumwa kichwa baada ya ule mziki na zile pombe asubuhi, wasema naumwa kichwa, natapika, sijui nimepata, wanasema hangover, sijui kitu gani. Lakini kesho tena warudi pale pale, wewe ukiwa uko sawa. Na watu wengine wanakopa wanunue pombe. Watu wengine wanakunywa pombe wao, alafu wanamke na watoto nyumbani wanalala chumba kimoja hicho hicho. Watoto wa kike wanalala usiku, watoto wa kiume wanalala mchana, wanapeana zamu za kulala. Mtu mke wake amejifungua ndo kwanza na wiki 2, lakini ana kimada. Mtu anapata pesa, mke wake hapati. Na kati Mr. Khatib, pesa tutawaambia watu kadri tunavyokwenda, pesa ina siri. Ndio maana huwezi kuyakuta tu madini juu, lazima uchimbe. Ndio pesa ilivyo, uchimbe. Pesa ina siri, na pesa yoyote unaoipata baada ya kuoa ni pesa ya siri kubwa. Ndio maana watu wanaambiwa oa utapata riziki. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anahofia kukunyima kwa sababu una mke. Aidha wewe au mke atakuwa mzinifu kwa kukosa kwenu riziki. Na ndio maana watu wanaambiwa, watu wakitoka kuoana waombeni dua, dua zao zinakuwaga makbul, kwa sababu wale watu Mwenyezi Mungu kawa takasa. Sasa we pesa yoyote unaipata katika familia yako, watu wote wajaribu, watu wote na watuma saizi wakajaribu. Pesa unaoipata kwenye familia yako alafu uile kinyume na familia yako, uone kama utakuwa na story. Hutakuwa na story kwa sababu una laana ya Mwenyezi Mungu. Wala si watu wanasema oh, toka achane na mke wake mambo yake hayaendi vizuri. Wala si mkewe, ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile pesa alimpa. Kwa sababu wewe umeshanitoa kwetu mimi, nimewaacha wazazi wangu, umekuja kwako ili usiwe mnyonge. Mwenyezi Mungu anakupa ili na wewe upate ile nguvu yako ya kiume. Sasa wewe sasa ukijifanya wewe sasa ndo kichwa chako kiko kigumu, humpi mkeo, unampa awara. Atakaye kutoa wewe kwenye ile shimo ni wewe Mungu alokuweka. Sasa watu hawajui siri ya hela. Hela ina siri. Ndio maana huwezi hata wanaochimba madini hawayakuti mita moja. Hela ni kama maji. Huwezi kuyakuta eti oh tumechimba tu futi 1 tukakuta maji. Hapana. Watu wanachimba. Sasa lazima mtu ujue kanuni za fedha, na nitaishikaje fedha na nitaitunza vipi. Watu wengine wana fedha lakini haziishi kwa sababu ya dua za wake zao. Watu wengine wana fedha haiishi kwa sababu ya watoto wao. Sasa ukishaharibu tu mifumo ya pesa, kwani unawajua watu wangapi waliofilisika?
Wengi.
Na wewe ulikutana na wazee wangapi wakakwambia bwana ushapata hela sasa kaa mbali na wanawake?
Wengi pia.
Wanawake ni tiba na wanawake ni dhara. Ni tiba na ni dhara, inategemea utatafuta kistaili gani. Ndio hiyo sasa, ukishaingiza haramu, mama wa mumeo utamtukana kwa sababu kwanza una akili, akili yako ishachukuliwa, ushakuwa kijakazi cha shetani. Unamtukana vipi mama wa mtu? Wako huwezi kumtukana, utamtukana mama wa mtu? Unamjua akiongea na Mungu anaongea akiwa na level gani? Kuna watu bwana wana degree mbele za Mwenyezi Mungu, akiongea na Mwenyezi Mungu anaongea kama marafiki zake. Sasa wewe utawezaje kumkosea mtu? Huwezi, na hutakiwi kumkosea wala kumliza mtu yoyote, kwa sababu hujui mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ana cheo gani. Utajuaje? Je, kama ni Mwenyezi Mungu anawahurumia kiasi kwamba anasema huyu mja huyu atakapoomba mimi nampa. Sasa wewe uende sasa yule ukamuudhi. Mtu yoyote unatakiwa uishi naye kana kwamba sasa hivi mnakufa. Kwa usiache alama mbaya wala yeye asiache alama mbaya. Unamtukana vipi mama mume wako kama wewe sio kichaa?
Ndio hivyo sasa, unaona mtu akianza usaliti, ukimwongelesha kitu kidogo, unaingilia uhuru wangu. Leo unanifuatafuata sana mwanamke, anasema unani control. Uhuru wako. Ukioa unakuwa huru. Toka lini alioa akawa huru? Kulala kwenye ukilala ni kosa.
Ama aliolewa.
Ukipigiwa simu yenyewe usipopokea pia kosa. Ndio unasema hutaki kuulizwa kuhusu msichana. Kama usingizi tu unaweza kukufanya ukapigwa bloku msichana. Hivi wewe hati kuna mtu mke wake alimbloku kwa sababu kashindwa kupokea simu yake. Yule mtu akasema, yani kweli naweza kupigwa bloki kwa sababu nimelala. Yani mimi nisilale. Mtu akaambiwa ukiwa na mke unalala kwa nini? Akasema ni of course lazima mumtetee kwa sababu nyie wote si mbari moja tu. Ndio hivyo. Kulala yenyewe ni kosa la jinai. Sembuse msichana unaweza ukanyongwa kwa msichana.